Mwalimu Gamondi Na namna gani anaweza kuwa kama anatembelea upepo wa Mwalimu Nasreddine Nabi.
Gamondi.
Nafikiri ambacho anakiendeleza ni falsafa ambayo wenyewe Young Africans wapo nayo. Mwalimu amekuja amekuta kuna falsafa ambayo timu kwa takriban miaka 4 wameiendeleza kwa kusisitiza. Watabadilika wachezaji, wataimprove in qualities wanazosajili, lakini falsafa yao ndio wanaishi nayo. So amepata bahati kuja na akakuta tayari ile falsafa ya timu kama timu tayari imeshakomaa. Yeye ameenda kuendeleza pale na akafanya sajili za wachezaji, in fact ni wawili peke yake ambao tayari ni kama vile wana uhakika wa namba katika hizi mechi.
Na swali la Maziku, Bwana Farasi wa Vita.
La Bwana farasi wa vita hapa.
Na mimi nikuongezea hapo kwa maana kwamba kwa hiyo bado Gamondi anatembelea upepo wa kocha aliondoka wa Nabi.
Wanabi.
Kuna lugha fulani ambayo ukisema inaweza ikatengeneza labda taswira nyingine tofauti huko nje, unaweza usieleweka haraka, lakini kama nilivyosema, kwa mfano nakumbuka miezi 6 ya mwanzo ya mwalimu wa Simba nani,
Au unaweza usieleweke kwa haraka.
Robertinho.
Robertinho, bado timu ilionekana kucheza kwenye mpango mkakati wa mwalimu Juma Mgunda. Sasa hivi naona anaanza kuinject kitu chake, mnaanza kuona tofauti.
Bodi alitembei tena.
Mbona kuna vitu tofauti.
Pira biriani alionekane.
Kwa hiyo nadhani pia hata kwenye issue ya falsafa, bado falsafa, mwalimu yoyote anayekuja katika timu, akija mwalimu mgeni kwa vyovyote, kitu cha kwanza anaanza kutengeneza mazingira ya kuona. Kwa mfano, huwa ni mtihani mzito kuona kwamba umeikuta timu imecheza katika kiwango cha Young Africans walivyocheza katika season iliyopita, wamechukua ubingwa, wamekwenda kwenye finali ya kombe kubwa Afrika, CAF Confederation Cup. Baada ya pale wewe sasa unakuja kupata ile kazi, ina maana una kazi ya kuweza kumaintain ile status. Always kumaintain status huwa ni kazi ngumu sana, sio?
Ngumu.
Unaweza ukafanikiwa kufanya kutengeneza jambo, lakini inapofika katika muda ambao sasa ibaki pale pale, pale ndio panapokuwa pazito. So to me nasema kwamba ni good start kwa mwalimu Gamondi. Kwa sababu gani good start? Good start kwa sababu amesoma alama za nyakati, amesoma kitu kile ambacho kimekuwepo katika timu, amejua, lazima kwa vyovyote anajua mfumo uliokuwa unatumia, kwa sababu wako wengi wenyeji amewakuta mfumo jinsi ulivyokuwa, timu jinsi ambavyo ilikuwa inacheza inakuweza kushambulia. Walimu mwenyewe mifumo hii haipishani pishani sana, inategemea na una aina gani ya wachezaji. Lakini bahati nzuri pia naweza kusema kwamba kuna baadhi ya maingizo ambayo yameingia kwenye kikosi cha Young Africans, nayo pia yameweka tija. Awali kabla season haijaanza, kuna baadhi ya wachezaji mimi nilimzungumzia, mfano mtu kama Aziz Ki atakuwa amelearn kutokana na kile kilichotokea kunako season iliyopita. Nilikuwa naamini kabisa, nilisema yeye, lakini pia nikamzungumzia striker Clement Mzize, nikasema hawa kwenye season inayokuja, yani hii, lazima watakuwa na kitu tofauti sana. Nimeanza kuona kwa Stephane Aziz Ki tayari umeshakaa, umejitengeneza mazingira, unasema umekuwa mwenyeji sasa katika season iliyopita, sasa hivi ni muda wa kufanya kazi. So to me kuna bado hivyo.
Kama kulikuwa kuna magap gap nini unarekebisha.
So to me sasa hivi naweza kusema Young Africans bado wapo katika momentum ile, wameanzia pale pale walipoishia katika season iliyopita.
Walipoishia.
Na nadhani sasa hizi timu kama imechangamka zaidi, imeendelea kuchangamka, yani sasa hivi timu imeendelea kuchangamka zaidi, na bado nitasisitiza kwamba bado pia maingizo mapya yameleta pia chachu kubwa sana ya performance kwa wachezaji wengine.
Sawa, lakini MC Paul, kwa namna ambavyo umeitazama Yanga inavyocheza, tukirudi kwenye mchezo wa jana, kuna improvement kubwa sana kwa wachezaji hasa ambao wameingia ni mara ya kwanza wanakuja kuichezea Yanga, pengine tofauti na baadhi ya wachezaji ambao tumeona wakisajiliwa Simba. Sijui tatizo liko wapi ambalo umeliona hapo, na husika na masuala ya kiufundi
Moja, kabla sijarejea hapo kwenye comparison ya sajili mpya ambazo zimefanyika kwenye lila awali, ulikuwa anauliza maestro pale ambapo umemuuliza juu ya kile ambacho ameanza nacho, yeye ameenda kuendeleza pale na akafanya sajili za wachezaji, in fact ni wawili peke yake ambao tayari ni kama vile wana uhakika wa namba katika hizi mechi ambazo tumewashuhudia Young Africans wakicheza, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Maxi pia Nzengeli, ambao hawa unaona straight wameingia kwenye timu na wanaendeleza kile, so ni rahisi kuona kama vile ni bado hawajajihakikishia namba.
Na Maxi Nzengeli. Wakina Konkon
Hata ukiangalia, yes, kujitafuta, hata Pacome Zouzoua ambaye jana amecheza vizuri, lakini ukiangalia kwenye taswira halisi ya kikosi mama cha Young Africans, yeye bado pia anapambania
ndo wanaanza na wao taratibu sasa. Zuzu.
anajitafuta.
kuingia kwenye mfumo. So utawapatia credit kwenye kusimamia falsafa yao kama klabu, lakini vile vile Tofauti ya mwalimu huyu hapa nilichokiona na mwalimu Nasreddine Nabi, anasisitiza sana mwalimu Gamondi timu yake kucheza kwenye final third ya mpinzani, kwenye theluthi ya mwisho ya mpinzani ya kujilinda.
Mm.
Nabi alikuwa na possess mpira kwa muda mwingi, lakini alikuwa anaruhusu wachezaji wake kuja kuchezea karibu zaidi na alipo Djigui Diarra. Lakini sasa hivi utaona ni mara chache sana mipira inarudi kwa Diarra, mara chache mipira inarudi kwa Metacha Mnata.
Mnato. Mm.
Mara nyingi sana wanacheza kilizunguka lango la mpinzani wao. Lakini vile vile ametoa ruksa kwa fullbacks zote mbili, kushoto na kulia, sio tu kupanda kwa ajili ya kumwaga maji, lakini utaona pia wanaenda wana dribble, wanaingia mpaka eneo la eneo la D ya mpinzani, eneo ambalo kwa asili unaweza kuona ma midfielders au playmakers wanacheza hapo. Tafsiri yake ni nini? Wanaongeza numerical advantage kwa upande wa viungo wa Young Africans na kusababisha matatizo kwa wapinzani wao kujua namna gani watacontain mashambulizi yao.
Mm.
Tukija kwenye swali lako, si usudu sana kwenye kufanya comparisons za wachezaji kwa wachezaji, lakini so far unaona wote wamekuwa na mchango pale Simba Sports. Ameingia yule defender ambaye amekuwa na mchango na ni dhahiri Shemalon ameingia straight, Shefonde Malone, na amekuwa na mchango kwenye timu na ameimarisha kwa nafasi yake.
Che Malone,
Lakini ukija kwa Young Africans,
Fabrice Ngoma au umerudi au kwa Simba pale?
Fabrice Ngoma au
kwa kila namba ambazo kwa kila nafasi ambazo amekuwa akizipata anaonyesha mchango wake.
Ah, okay.
Lakini pale kwa Young Africans labda kwa sababu hawana pressure kubwa, ni vile ambao walikuwepo msimu uliopita waliperform vizuri. Kwa hiyo hata wanaokuja ukiondoa kwenye nafasi ya washambuliaji ambapo Hafiz Konkoni ataenda kuhukumiwa kwa kukompea na namba za Fiston Mayele, the rest wanakuja wanacheza kwa uhuru pasipokuwa na pressure kubwa sana matarajio nyuma yao.
Mm.
Sawa, mimi na swali kwa Jeff Lea hapa.
Aha.
Pamoja na kuwasifu uwezo wa Yanga kwa maana kwamba kwa kile ambacho wamekionyesha, ni kwamba wamekutana na kipimo, tunaweza kusema kwamba kwa kile ambacho wamekifanya cha idadi ya magoli 5, au wamekutana na timu ambayo haina muunganiko mzuri.
Naam. Of course mimi opinion yangu ni hicho, yani inaanzia kwenye hicho cha pili ulichokisema.
Mm.
Unajua kwa bahati mbaya sana nakumbuka kuna mwenzetu mmoja tuliwahi kuwa naye hapa, kuna siku aliwahi kutoa mfano akauliza, lini tushai kuona labda Simba au Yanga wanacheza mechi wanafungwa labda bao 3 au wanafungwa bao 4, yani wanasema kwamba leo kweli tumepona kwenye nchi ya sindano. Ukiangalia game ya jana, in my opinion it was more about weakness za KMC kuliko hata ubora wa Yanga, kwa sababu KMC kwa alivyocheza vile, unaweza ukawakusanya wachezaji wa zamani wengi tu ambao walikuwa wachezaji bora na outcome ingeweza kuwa karibu ya kukaribia vile vile. And I mean no disrespect.
hiyo imeenda.
Imeenda hiyo.
I mean no disrespect kwa Yanga probably, kwa sababu ni mimi nimewahi kusema kwamba Yanga mechi nyingi kwenye ligi yetu hapa watashinda just by showing up tu, kwa kufika tu uwanjani.
No, tunakuelewa, tunakuelewa. Mm.
Ukiangalia kwa bahati nzuri KMC inafundishwa na kocha ambaye mimi nina ukaribu naye, kwa hiyo najua labda nina some insight kwenye mbinu na aina ya ufundishaji wake.
Kocha Mwali
Ukiangalia kulikuwa na aspects fulani za mchezo wao ambazo zilikuwa nzuri. Kwa mfano passing, walikuwa wanapiga pasi vizuri, unaona kabisa kuna maelekezo kwamba wacheze free flowing football, lakini passing yao nyuma ya katikati ya uwanja na mbele ya katikati ya uwanja ilikuwa ni tofauti, kwa sababu normally hata ukiangalia zile timu ambazo zinacheza vizuri kwa kumiliki mpira, speed ya hiyo hiyo passing mnapokuwa kwenye nusu yenu na mnapokuwa kwenye nusu ya mpinzani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mkiwa kwenye nusu ya mpinzani sasa lengo ni kushambulia, tofauti na mnapokuwa kwenye nusu yenu.
Mm. Mm.
Lakini zaidi ya hapo, ukiangalia magoli, goli la kwanza ambalo walifunga Yanga na goli la pili na hata la tatu, there was a case of poor, poor defending kutoka kwa walinzi wa KMC, especially kwenye goli la pili ambako kuanzia katikati ya uwanja ambako mtu nadhani alikuwa ni Aucho yule au ni nani, alikuwa hakupewa upinzani wowote.
Mm. Mm.
Huyo alikuwa anapita pembeni huku, there was too much space kama msafara wa rais
Mm.
Kibabage.
vile.
Mm.
Lakini pia once walinzi wa KMC kwenye 18, Aziz Ki hakuwa na upinzani, hakuwa amekabwa, so it was a simple match.
Mm. Na upinzani pia. Sawa, Jeff, yes, tutarudi hapa, tutakuja kuendelea.